2022 ni siku ambayo taifa limejawa na huzuni tele wakati wa kumzika aliyekuwa spika wa bunge Jacob Oulanyah. Amezikwa katika nyumbani kwake wilayani Omoro. Spika ambaye amehudumia Uganda kwa muda mwingi ameombolezwa na umati mkubwa wa watu ukiwemo vigogo wakuu serikalini, viongozi mbalimbali wakimhuzunisha na kumpeleka katika nyumba yake ya milele.
Pajuri Primary School should be given more support from government. I have taken note of those concerns, including the concerns from the LC5 chairman, who said he has a memorandum which arose out of the Greater North Parliamentary Council, which was held yesterday. I will be very privileged to make that memorandum part of my report when I'm giving my feedback to His Excellency the President who sent me here. Let me now read the message of the guns we had infiltrated into the country before the mistake of September 17, 1972.
Body of our brother Jacob is going to lie, but his soul is not there. I pray that you bless it. And Lord, the last day, when the trumpet is blown, he will be able to meet the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Tunamwombea mwenda zake spika alale pema peponi. Kwingineko tunaarifiwa kwamba taifa la DRC limetia saini mkataba wa kujiunga na muungano wa Afrika Mashariki. Taifa hilo likijiunga na mataifa chama limetia saini na wataanza kushirikiana katika mambo mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Hatua hii imepokelewa na mataifa chama wakiwemo Rais Museveni, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, Rais wa Rwanda Paul Kagame na mataifa mengine, wakisema kwamba ni hatua kubwa ambayo itaendeleza uchumi wa Afrika Mashariki.
And I produce a good or a service, how many people will buy from me? So this is the first thing. If you want prosperity in Africa, the way forward is integration. Why? Market, market. Internal within Uganda, regional within East Africa, then Africa. But then you can also negotiate better with the bigger markets outside, because if you have got a big market of your own, you can go to the Americans and you say, if you don't give me this, I will also not give you this. So this big market helps us also to negotiate better for access to other markets. Number two, strategic security. How can we be secure? Because you see the terrorism. In Somalia, there is a problem, it affects Kenya. There is a problem in Congo, it affects Uganda. There is a problem in Uganda, it affects Congo. And yet we don't work together to solve these problems. The problems are Pan-Africanist, They are global, but we act parochially. How shall we manage? If the problems are Pan-Africanist, we must be also Pan-Africanists in handling them. But above all, we have, as His Excellency Kenyatta was saying, we have what Europe does not have, a common language, Swahili. Why don't we use this social infrastructure, historical infrastructure, to work for the other two targets, prosperity and strategic security? And then you happen to be lucky to also have the social historical infrastructure of culture, and above all, a common language. In Europe, you saw what the problem they had about what language do you use, English, German, French. They are a bit stuck. That's why they cannot move as fast. But here we don't have that problem.
Indeed, President Museveni, as you consistently remind us, it is not interesting to be a small fish in a small pond. We want to be now a big fish in a big sea. And this we can be, and all we need to do is to work together as leaders, work together, first and foremost for the peace and security that leads to the stability that we need in order for us to develop the prosperity that lies ahead for all of us. Less noise, more work, more opportunity, more prosperity for our integrated region.
More hearty clap of applause for the new book. We thank God. Asante. Thank you. You might be seated. Take our seat, the guests. I now most humbly wish to request the chairman of the summit to hand over a signed copy already has given to His Excellency. He will hand over a second copy to the Secretary General. A copy, SG, to the SG. I also request that the chairman be given a copy.
Wow, sisi tunasema hongera basi DRC Congo na karibu sana katika muungano wa Afrika Mashariki. Na pia Rais Museveni ametia mkazo kibwagizo cha matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kwingineko, wito umetolewa kwa jamii ya Waislamu kuendelea kuwa na moyo wa kutoa na kusaidia wasiojiweza. Haya yamesemwa na Prince Najibinge wakati wa maombi ya Ijumaa katika eneo la Kawempe hapa mjini Kampala.
Muba mulina kinene nnyo kye mutuukiriza ku mpagi y'Obuyisiraamu.
Nkubiriza Abasiraamu aba wano n'ebitundu ebyetoolodde nti bw'ofuna kaabirako nga naawe okola ki? Si bwe guli? Mbakubiriza tujje tuyambe Kyaddondo.
Ebifo byonna Muslim centers zibe nga zirina ebintu ng'amalwaliro, amasomero n'ebyenkulaakulana. Kati obuyambi bwammwe bukwataganidde ddala n'ekyo kye twagala okuba nga kituukirira mu bitundu byonna mu ggwanga oba mu bifo byonna Abasiraamu we tulina amaanyi.
Tukiendelea kufahamisha ni kwamba Waislamu hao hao Wameombwa kuendelea kudumisha itikadi na tamaduni za Kiislamu wakati huu wanaposherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yamesemwa kwenye misa ya maombi ya Ijumaa iliyofanyika katika msikiti wa Gaddafi Mosque hapa mjini Kampala.
Shirika la UNFPA chini ya ubalozi wa Japan lilipokea ufadhili wa mradi wa mwaka mmoja unaolenga kuboresha maisha ya binadamu kutoka kwa mateso na kurejesha utu miongoni mwa jamii wenyeji wa wakimbizi.
Or GBV is that we are committed to support in the areas protecting the rights of women and children consistently and continuously. Sometimes these are not prioritized, especially under the emergency circumstances.
Zaidi ya watu 132,000 wamefikiwa kukiwemo wakimbizi wa humu nchini na kupewa mafunzo ya viwango vya juu kuhusu elimu ya ngono na afya ya uzalishaji.
That is really strengthening referral systems and ensuring that pregnant women are able to access health facilities in a timely manner.
Daktari Opono Rafael, afisa mkuu wa afya katika kambi ya wakimbizi ya Rwamwanja, amekariri umuhimu wa mafunzo hayo kwa jamii kwa jumla.
Because these teenage mothers have challenges from basic things like breastfeeding, breastfeeding, how many times should you feed the baby in a day? How do you go about this when the baby has this challenge? How do you go about it? So we've been able, with the support of other partners, to make sure even once we discharge them from this unit, we are able to help them to raise those children, even with their limited knowledge and being young and facing all these other social stressors to be.
Utafiti unaashiria kwamba asilimia 82 ya vituo vya afya katika wilaya lengwa kuna maafisa wawili waliopata mafunzo hayo.
To provide birth control methods. We're able to offer family planning. We're able to offer condom distribution, amongst other
The trainings about the maternal perinatal death surveillance.
Katika juhudi za kutekeleza mafunzo waliopata, maafisa wa afya katika wilaya hizo wanakabiliwa na uhaba wa fedha, jambo ambalo limewia vigumu malengo yake.
Analyzing the wage we have, and then because the gaps are there, but the issue is the wage. But we are discussing it further with CAO and other stakeholders to see how many we can absorb.
Vituo vya kina mama na vijana vimetengwa ili kuendeleza kibwagizo cha elimu ya ngono na masuala ya uzalishaji wa afya.
Have gained at least a skill. We have been impacting the training in groups. We divided them into subgroups.
We are having hairdressings. Here we are having bakery, and in bakery we are doing chapatis, we are doing mandazi.
Mradi huo ulitekelezwa katika kambi mbalimbali za wakimbizi. UBC Habari.
Naendelea kupokea habari hizi kutoka shirika la UBC tukija moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Na sasa tupate matangazo halafu turudi na habari zaidi.
It's Freaky Friday from Airtel. Buy or gift. Buy or gift.
Get freaky too! Dial *149*10# to load a Freaky Friday bundle for you to enjoy the best offers on voice and data.
To buy a bundle for friends and family, dial *149*10*5#. Freaky Friday with Airtel. Buy or gift a bundle today. Dial *149*10# to get started. Airtel, the smartphone network.
Tukirejelea habari yetu ya awali ni kwamba Waislamu au jamii ya Waislamu imeombwa kuendelea kuzingatia itikadi zao na maadili ya dini hiyo wakati wanaposherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yamesemwa hii leo wakati wa maombi ya Ijumaa katika msikiti wa kitaifa wa Gaddafi hapa mjini Kampala.
سمع الله لمن حمده.
Wa abrar watakuwa kwenye vivuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakunywa vinywaji ambavyo
Waj'alna min alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Enteekateeka ey'enjawulo. Mwebale kusaala, tusaba Allah akkirize, era mwebale n'okusiiba, tusaba Allah akkirize.
تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا تقبل منا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا
Akomyewo awaka, oyagala otandike pulogulaamu eyaki ey'okusiiba. Mumanyize mpola mpola. Omwana omuto tebamufoosinga kukola kintu.
أشهد أن لا.
Kwingineko, habari zinatufikia zinasema kwamba wakimbizi waliokita kambi humu nchini sasa wameanza kurejea makwao baada ya usalama kutangazwa kwamba umeimarika. Haya yameshuhudiwa katika maeneo mbalimbali, haswa karibu na mipaka wa Uganda na DRC, wakati ambapo wakimbizi hao wamefunga virago vyao na kuanza kurejea makwao.
Usalama umeanza kurudi, kwani hao waliokuwa kuvamia wamewafukuza mpaka huko nyuma ya vilima. Wanasema wakongomani waliokwenda karibu wanapaswa kurudi manyumbani kwao. Sio shida, hata kama usalama tu ya jua surely kama mambo yanaendea wapi, lakini kwa sasa mambo yanakwenda vizuri. Kwenye media wanasema kama watu wa Bunagana wanapaswa rudi nyumbani kwao, lakini watu wa maeneo ya huko kwenye vilima ambapo wajambazi wa kingali ndipo wanao wasiwasi, lakini kwa sasa usalama unakuendelea kidogo kidogo. Tunakuja huku tunalipa maloji, ni pesa ambazo zingesaidia hata mtu kupanga mipango nyingine, lakini unapanga unaacha nyumba yako unaenda kwa kutafuta usalama. Sio jambo ya furaha ambayo sio kwenye party ama nimeenda kwenye party ama kutembea, unajiprotect mwenyewe.
Naona niende ona kunyumba ginzi kuko. Kama ninaona tuna kuko na changa ninarudia magharibi.
Issue is for security men. So the time they will call us, you can come, or the time UPDF here will come to secure us. For us, we are ready.
Swala tata mtazamaji, na sasa namkaribisha mwenzangu Mirikutesa atuletee utabiri wa hali ya hewa.
Kabla sijaanza, nataka kuchukua sekendi kama moja kukumbuka Spika Oulanyah wenye wamepumzika leo. Asanteni na karibisha kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Milly. Habari ya jioni. Leo hii tumeamka na vipindi vya mvua kunyesha kuzunguka ziwa la Victoria kurudi sehemu za magharibi, na kwa hivyo tunaona kwamba kwa muda saa 3 leo hii asubuhi sehemu za Bushenyi imekuwa imefikisha 9.5, Wadele imekuwa na 3.8, Jinja pamoja na Kasese wamepata vipindi vya mvua ya lasha lasha. Tukiangalia kwa sana mlaseti tunaona kwamba tuko na vipindi vya upepo pamoja na maji kutoka sehemu za Kongo kuingia ndani la nchi yetu pamoja na mkanda yenye makaa sehemu za mashariki na vipindi vya ndani la ziwa la Victoria ni vipindi vya mvua tumeendelea kuona siku hizi, lakini bado sehemu za magharibi wako na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu. Kesho asubuhi tajua kwamba vipindi vya mvua kunyesha hapa kwa ziwa la Victoria, lakini sehemu zenye zimebaki watakuwa na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu. Baada ya kwamba mambo yanatarajiwa kubadilika kidogo kuzunguka ziwa la Victoria kurudi sehemu za mashariki, watajua kwa vipindi vya mvua kunyesha ya rasharasha, lakini sehemu za kaskazini kurudi sehemu za magharibi wanatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu. Joto la jua tukiwa 34 sehemu za kaskazini la nchi yetu, 33 sehemu za Karamoja, 31 kutoka Jinja kurudi sehemu za mashariki, lakini kuzunguka ziwa la Victoria pamoja na mijini ya nchi yetu Kampala 27, milima ya Kabale inatarajiwa kufikisa 23. Mwenye anataka kutoka na nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani kuelezea kwamba Dubai pamoja na Hong Kong wanatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kuchomoza sana na joto kufika 35 sehemu za Dubai, Nairobi vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Kiev na New York wanatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua ya rasharasha na joto kuwa chini kwa 16 sehemu za Kiev na 14. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Milly, tuonane.